Yohana 16 mstari wa 7. Kumbuka Bwana Yesu anasema yeye aniaminie mimi, kazi nisifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam na kubwa kuliko hizi, kwa sababu nakwenda kwa Baba. Tunataka tutafute kwamba huko kwenda kwake kwa Baba kunatusaidiaje sisi kufanya kazi ambazo alikuwa anazifanya, sawa? Kwa anasema lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, ambaye msaidizi nani? Roho Mtakatifu. Bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akiisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi, sawa? Kwa habari ya haki, kwa sababu na kwenda zangu kwa Baba, si ndio? Wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Sawa? Kwa hiyo anasema yeye aniaminie mimi, maana yake nikishamwamini Yesu, moja, nakuwa sipo kwenye dhambi tena. Sawa? Lakini mbili, maana yake dhambi zinaondoka. Lakini pia nikiamini kuwa Yesu amefufuka kutoka katika wafu, naye ameketi mkono wa kuume wa Baba, napata haki. Tuko sawa? Eh? Maana anasema kwamba Warumi 4:25, alitolewa kwa makosa yenu, akafufuliwa ili mpate haki. Kwa hiyo kitendo cha Yesu kufa msalabani kinasababisha dhambi iondoke. Kitendo cha Bwana Yesu kufufuka na kwenda mkono wa kuume wa Baba kinasababisha mimi nipate haki. Kwa maneno mengine, nikiamini kwenye nguvu ya ufufuo napata haki. Sawa? Alafu anasema kwa habari ya hukumu, kwa sababu mkuu wa ulimwengu huu, kwa maana ya Ibilisi na kazi zake zote zimekwisha kuhukumiwa. Sawa? Kwa hiyo kinachonisababisha mimi niweze kufanya kazi zile ambazo Yesu Kristo alikuwa anazifanya nini? Haki. Haki nini? Haki ni kuwa kama vile Mungu anataka uwe. Haki ni kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari ya aina yoyote. Haki ni kuweza kusimama mbele za Mungu pasipo kujiona duni, pasipo kujiona umepungukiwa na kitu chochote. Haki ni kusimama mbele za Mungu na kujiona kwamba una uwezo kama yeye alionao, ambao washikadini wakishasikia hivyo inawapa shida. Lakini ndio mpango wa Baba, ndio anasema na tuumbe mtu kwa sura yetu na mfano wetu akatawale. Hatishwi na wewe kujiona kuwa uko class moja na yeye, kwamba uko kiwango kimoja na yeye. Kumbuka wewe unajua ni baba yako,
Amina.
na wala hausahau kuwa yeye ni Mungu muumba wa mbingu na nchi. Ndio maana pamoja na kwamba umekuwa haki ya Mungu ukawa kama vile alivyo, bado unakumbuka kwamba yeye ni Mungu muumba wa mbingu na nchi. Na ndio maana tunavyomwabudu tukikutana kanisani tunaweka mikono juu, kwa sababu tunatambua yeye ndio mkuu mwenyewe. Sawa? Kwa hiyo kitendo cha Yesu kwenda kwa Baba kimetupatia sisi haki. Ndio maana anasema Yesu alikuwa dhambi ili sisi tuwe haki ya Mungu katika yeye. Kwa hiyo hii haki tuliona nini? Ni zawadi, si ndio? Haki ni nini? Zawadi. Sawa? Na anasema zawadi yoyote iliyotoka kwa Mungu ni njema na kamilifu. Na huyu Mungu hana kigeugeu, akishakupa zawadi, sawa. Kwa hiyo kilichokuwa kinamfanya Bwana Yesu aweze kufanya ishara, maajabu na miujiza, aweze kumwakilisha Mungu, afike mahali aseme kwamba hakuna anaweza kuniua, nini?
Haki.
Haki.
Hallelujah.
Sawa? Anasema hakuna mtu anaweza kuniua, na utoa uhai wangu kisha nafanya na utoa. Nikawaambia mwaka 2009 nilivyojua habari ya haki, kwamba haki naipata kama zawadi na nimeipata kwa sababu Yesu alikuwa dhambi ili mimi niwe haki. Nikaanza kuambia watu, sikiliza, tangu 2009 nilikuwa naambia, sikiliza, nimejua kitu, mimi siwezi kufa, hakuna anayeweza kuniua, hata Mungu mwenyewe hawezi kuniua. Watu wakawa wakisikia bila kuelewa kwamba Mungu mwenyewe hataki ufe, ndio maana akakupa haki yake ili usife,
Amen. Hallelujah.
si ndio?
Amen.
Yaani yeye mwenyewe hataki fanya nini? Ufe. Ndio maana akakupa haki yake usifanye nini? Usife. Kwa hiyo nikisema Wakati wa jamaa wanasubiria radi, baba anasema jembe la kazi, kidume changu hicho nakiona hicho. Hey, Gabriel mcho sogea, chukulie chukulie. Kwa sababu anaona kwamba ameelewa. Tuko sawa? Tuko sawa?
Mtumishi samahani, umesema once mtu anapokuwa na haki, ina maana mauti inakuwa mbali naye, na ukiwa na haki yako binafsi, unategemea haki yako binafsi, haki inaweza kukukaribia.
Naam. Ukiwa na haki yako binafsi
Nasema kifo kinaweza
sio kinakukaribia, kinakukumbatia.
kinakukumbatia. Ni haki ya Mungu tu ndio inayokufanya uweze kuwa mbali na kifo.
Haki yako mwenyewe kifo kinakukumbatia. Mnacheza blues. Haki yako mwenyewe hailipi yani. Tuko sawa? Okay.
Ndio maana Yesu alijihakikishia kwamba kwa sababu nimeitoa hii haki, lazima nife.
Ndio maana ilibidi ili Yesu aweze kufa ikabidi awe dhambi. Kwa hiyo ilibidi aachane na haki awe dhambi ndo akafa. Na alipoachana na ile haki akawa dhambi, ile haki akakupa wewe. Kwa hiyo kwa kuwa na wewe umepata haki ile ile ambayo ilikuwa inasababisha kwamba Yesu asife wala asitokee anaweza kumuua, ndio maana wewe unaweza ukapita ukasema hakuna anaweza kuniua.
Haleluya.
Labda ni utoe uhai wangu mwenyewe na sina mpango by the way. Na hii ni haki ya Mungu, ni zawadi. Sawa? Nilianza kusema hivyo tangu 2009. Sawa? Okay, tumeenda vizuri. Kwa hiyo kama ndio hivyo basi kwamba haki ndio ilimsababisha Bwana Yesu asiweze kufa, haki ikamsababisha Bwana Yesu aweze kufanya mambo ambayo ni Mungu peke yake alikuwa anaweza kufanya. Ina maana kama na mimi ninayo hiyo haki ya Mungu, ina maana na mimi naweza kufanya mambo ambayo Mungu anafanya.
Haleluya.
Si ndio? Sawa? Kitendo Warumi. Tendo Warumi 3. Tatu nikumbushe kidogo kuhusu hii haki. Tuanze mstari ule wa 21. Lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio. Si ndio jamani? Kwa wote nini? Maana hakuna tofauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho. Sawa? Apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabia haki yeye amwaminie Yesu. Na jana tuliona kwamba kitendo cha Yesu Kristo kumtoa, kitendo cha Mungu kumtoa Yesu Kristo msalabani, alikuwa nini? Anadhihirisha nini? Haki yake. Kwa Kiingereza anasema he demonstrated his righteousness. Sawa? Lakini mstari wa 26 pia anasema kitendo cha yeye kumtoa Yesu Kristo afe msalabani, Mungu alikuwa anataka kuonyesha haki yake. Alikuwa anataka kujionyesha kuwa yeye ni mwenye haki. Anadhihirisha, anafanya maonyesho kwamba yeye ni Mungu mwenye haki na kwamba yeye ndiye anawahesabia haki watu. Sasa hapa nataka tuzungumze kidogo. Sasa najua sisi tumepiga hatua. Lakini nitakalolizungumza kama alikuhusu wewe isikusumbue. Maana ni kwamba kuna watu watatusikiliza kwa bana kwa sauti ama wataangalia kwa video or whichever. Sawa? Kosa la Wakristo. Mara ngapi umewahi kumwomba Mungu kitu kikachelewa, hukupata udhihirisho, Sawa? Alafu ukaingiwa na hasira, ukaingiwa na uchungu, alafu ukawa unamshangaa Mungu, na hasa ukizingatia kwamba ulifunga, ulitoa na fungu la 10, ukapanda na mbegu, alafu ukakaa na kwenye maombi muda mrefu kabisa. Wangapi wamekutana na hiyo hali?
Amina.
Sawa? Na ukakaa mbali kabisa na dhambi. Amin. Mpaka hata ukasikia na ule mziki wako wa duniani unaopenda ukuthubutu hata kutikisa kidole yani. Ukafanya kama hausikii.
Unaukemea.
Sawa? Hivi una habari? Watu wengi sana hawaamini kama Mungu ni Mungu mwenye haki. Na wanaoongoza ni watu waliokoka. Wanaona Mungu ni dhulumati, ni muonevu, ni mgumu, mbinafsi, anataka tu njia yake mwenyewe, hajali hata wengine, haguswi na madhaifu yetu na machungu yetu.
Amina.
Yatoeni tu. Leo ameruhusu, hana huruma hata kidogo. Katili, anajifanya haoni. Ha? Mtesaji. Si, yote ni mawazo yako ndani ya watu. Na hivyo vitu maana yake ni kwamba watu wanasema kwamba Mungu, pamoja na kwamba umemtoa Yesu akafa msalabani, mimi bado sijaamini kuwa wewe ni Mungu mwenye haki. Na kwa kuwa wewe sio Mungu mwenye haki, siamini kama unaweza ukanipa haki. Kwa sababu hiyo mimi leo naamua kwenda SACCOS.
Hiyo ipo. Au unaona.
Leo hii naamua tuache Muhammad akanisaidia ila aniazime. At least pamoja na kwamba hajaokoka ni muungwana kuliko wewe.
Amina.
Ha?
Amen.
Ha? Ama in fact wamefika mahali akifikia habari ya kuomba sasa, waache vitu vingine, jisaidie bwana wewe. Ipapo. Na wakati Bwana Mungu anamtoa Bwana Yesu msalabani, alikuwa anadhihirisha, ana demonstrate his righteousness, anaonyesha haki yake, akitegemea kwamba utaiona na kwamba utaamini kwenye hiyo haki yake, na kwa maana utaamini kwamba yeye ndio mwenye kuhesabia haki.
Haleluya.
Kwa maneno mengine, hii haki yake ambayo alimpa nani? Alimpa Yesu. Alianza kuidhirisha wakati Yesu anatembea Galilaya, Yerusalemu, Nazareti. Kila mgonjwa aliyekuja kwake alimponya.
Amen.
Kila mtu aliyekuwa na uhitaji ambaye alikwenda kwa Yesu alipata kila alichokuwa anakihitaji.
Haleluya.
Kwa hiyo akaenda akiidhihirisha hiyo, mpaka ikafikia mahali akamtoa Yesu akawa dhambi, alafu baadaye akakupa hiyo haki, akasema sasa na wewe unaweza ukaitumia. Ndio maana nakuuliza kwamba huyu Mungu ambaye alikujua kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu, akakuchagua, akakuhesabia haki, akakutukuza, akiwa upande wako, nani anayeweza kuwa kinyume na wewe?
Amina. Amna.
Huyu ambaye mtoto wake wa pekee, mwana wake wa pekee alimtoa akafa msalabani ili wewe uwe una haki sawa sawa na haki alionayo Mungu.
Amina.
Atashindaje kukupa chochote unachokitaka?
Haleluya.
Lakini imefika mahali pamoja na kufanya vyote hivyo, hatuamini kwenye hii haki yake, hatuamini kuwa yeye ni mwenye haki, na kwa sababu hiyo hatuamini kama anaweza akatuhesabia haki.
Amina.
Na ndio maana Wakristo na makanisani ukiwaambia kwamba tegemea haki ya Mungu kwa imani, achana na haki yako mwenyewe, usitegemee maombi yako ya rehema na utakaso kutubutubu dhambi kila dakika, wanakataa kusema hakuna mtu ambaye atendi dhambi. Lazima anakataa haki ya Mungu, anang'ania haki yake mwenyewe, kwa sababu anasema huyu Mungu sio Mungu mwenye haki, hawezi kukupa kitu bure, lazima uvuje jasho, lazima uteseke. Sawa? Na ndio maana saa ingine tunaenda kwa wagonjwa kuombea, alafu inakuwa ngumu kuamini kama mgonjwa atapona. Kwa sababu gani? Tunasema huyu Mungu sio mwenye haki.
Amina.
Ufungui mdomo tu, lakini moyo wako unapiga yowe hujawahi kuona. Lakini kumbe ningeamini kwamba aha, Mungu ni mwenye haki, kwa hiyo namwamini Yesu Kristo ambaye alikuja kudhihirisha hii haki ya Mungu, then mimi napata haki ya nani? Ya Mungu.
Amina.
Kwa hiyo naenda kumwombea huyu mgonjwa kwa kuwa naamini kuwa Mungu ni mwenye haki na yeye ndiye anahesabia watu nini? Haki.
Amina.
Na nikishakuwa na haki ya Mungu, maana yake ni kwamba Mungu anasema kwamba nina haki ya kufanya chochote ambacho nataka kukifanya. Kwa hiyo nikienda pale, Mungu lazima atengeneze mazingira, lazima ahakikishe napata haki ya kufanya hicho.
Amina.
Kwa hiyo kama naamini haki ya Mungu, naamini kuwa Mungu ni mwenye haki, alafu naipokea haki yake, nikienda kwa mgonjwa ama nikiwa na jambo lolote, lazima niamini kuwa nitalipata. Kwa sababu gani? Haki ya Mungu ni ya kwangu na Mungu hana mipaka, na kwa kuwa Mungu hana mipaka, maana yake na mimi sina mipaka.
Amina. Hallelujah.
Kwa kuwa Mungu hawezi kushindwa, na mimi siwezi kushindwa.
Amina.
Oh, nalikuwa usiku wa manane naomba. Tazama, nalimuona Bwana ameitisha maombi ya ghafla na wakina Gabriel na Bwana Yesu wakifanya maombi ya nguvu kabisa ya kuhamisha milima ili waweze kupata vitendea kazi. Oh, haleluya! Haiwezekani, si ndio? Kwa sababu Mungu hawezi kufanya nini? Kupungukiwa. Na kama hawezi kupungukiwa na wewe umekuwa haki ya Mungu, ina maana wewe hauwezi kufanya nini?
Pungukiwa haki. Yes.
Sasa tukishasema hivyo, mioyo yetu inaanza kutunyuka. Inasema uwe una buku ngapi mfukoni? Wewe siwezi kupungukiwa. Naweza nikaponya wote. Umesahau juzi? Juzi tu wenyewe umetoka kuchemsha hapa, alafu leo unasema si. Kwa hiyo lazima uambie yes, juzi nilichemsha na nilichemsha kwa sababu hii. Nilitegemea haki yangu mwenyewe badala ya kutegemea haki ya Mungu. Nilivyofundishwa nikapata ufunuo, nikafurahia sana ule ufunuo, kwa hiyo nikategemea ufunuo wangu badala ya kutegemea haki ya Mungu. Kwa hiyo nilivyoenda nikaangukia pua. Kumbe nilitakiwa nifurahie ufunuo, lakini nitegemee haki ya nani? Ya Mungu. Kwa sababu nikiamini kwenye haki ya Mungu, nikategemea haki ya Mungu, basi Mungu ananihesabia haki. Kwenye nini? Kwenye hilo jambo. Ndio maana Bwana Yesu alipokuwa ametambua kwamba Mungu ni mwenye haki na akaamini kuwa Mungu ni mwenye haki, kila mahali alipokuwa akienda anapata matokeo. Ndio maana wanakuja watu 5,000, changanya na wanawake na watoto labda watu 20,000 ama 30,000, haijalishi. Anasema kuna nini ya kuwapa hapa? Anasema kuna mikate mitano na samaki wawili. Anasema no problem. Waambie wakae chini kwenye makundi ya 50 50. Hajafanya chochote hapo. Alafu sasa leteni hiyo mikate. Huyo ni mtu anayejiamini. Huyo ni mtu ambaye anaamini kuwa Mungu ni mwenye haki na kama ndiye mwenye kuhesabia haki wale ambao wanamwamini. Si ndio?
Amina.
Wanakaa 50 50, alafu anasema Baba nakushukuru, nalibariki jina lako. Wape. Ananyofua kapa, anampa Peter, ananyofua chapa, anampa John, anampa Yakobo, anampa Andrea, anampa Filipo, anampa, si ndio? Kila mtu anaondoka na kipande,
Amina.
si ndio? Alafu 9 10, ukifika kwa wale wa 50 50, ukimega unampa, unamwambia mkatie na mwenzio. Kwa hiyo ngoma iishe. Si ndio? Nini?
Yes.
Anajua Mungu ni mwenye haki, hawezi akawacha watu na njaa.
Kabisa.
Hallelujah.
Kwa hiyo changamoto tulionayo ni ujasiri wetu kuhusu hii haki ya Mungu.
Amina.
Niisukume kidogo.
Sukuma kabisa.
Ha? Wangapi wanaanza kuona kwamba bado hujaamini sawa sawa kuwa Mungu ni mwenye haki, na kwa maana hiyo ujasiri wako kwake.
Mwalimu, kusikia tunasikia sana. Kama mimi labda niseme kwa upande wangu.
Lakini
Shida huwa inakuja penye kutamka kile ambacho ninahitaji. Sijui kama huwa natamka vizuri, ndio panataka hapo.
sasa hapo ndo shida inapokuja. Kwa hiyo wewe unadhani ili upate kitu inategemea na kutamka kwako.
Ndio.
Haitegemei na kutamka kwako, inategemea na haki ulioipata kama zawadi.
Amina. Haleluya.
Ndio hapo hapo.
Wala anapokuwa anatamka huku anaiwaza hiyo haki.
Sijui kama nimetamka.
Yaani ulitakiwa ujue hivi, kwa kuwa mimi ni haki ya Mungu na nimekuwa haki ya Mungu kwa sababu nimeamini Mungu ni mwenye haki na nimemwamini Yesu Kristo. Nilipomwamini Yesu Kristo nimepata haki ya nani? Ya Mungu. Kwa kuwa mimi ni haki ya Mungu, si ndio? Haijalishi nimetamkaje, lazima ifanye kazi.
Amina. Haleluya.
Sio formula. Swala ni nani anaongea.
Amina.
Na kwa kuwa wewe ni haki ya Mungu, ukiongea lazima iwe.
Amina. Haleluya.
Kama umetamka vibaya,
Kivipi?
kama
Nimeshaona watu anaenda anamwombea mtu, anasema naamuru maumivu ya kichwa yaondoke, ndio? Alafu kesho yake mtu anakuja asema njoo tupe ushuhuda. Huyu jana nimwombea nani? Nimwombea kichwa huyu. Vipi imekuwaje? Mtu anasema kwa kweli mtumishi wa Mungu sasa ni kwa Kiingereza natafsiri kwa Kiswahili. Kwa kweli mtumishi wa Mungu sio kichwa, alikuwa na moyo ulikuwa umekuwa mkubwa, lakini baada ya kuniombea najua usema maumivu ya kichwa, lakini moyo umepona wote.
Amina.
Nikianza kutegemea haki ya Mungu, haijalishi naongeaje.
Haleluya.
Kwa sababu kinachoponya sio namna ninavyozungumza. Kinachoponya ni kwamba ni nani anazungumza. Anayezungumza ni haki ya nani? Ya Mungu, ambayo ndio imempa nini? Mamlaka. Na kwa maana Roho Mtakatifu anaingia nini? Kazini.
Haleluya.
Ni kwa sababu ya hii haki ya Mungu ambayo ni zawadi, haijalishi kama nimefunga ama sijafunga. Kwa sababu hii haki ya Mungu haiji na kuondoka. Ni zawadi. Na karama za Mungu na mwito wa Mungu hauna majuto. Mungu akishakupa zawadi haiondoki.
Amen.
Maana kuna wengine sengine unakaa kitu ulikuwa unaona ghafla uone tena. Unasema hii nimekoroga wapi? Hujakoroga. Ni akili yako tu inachenga chenga za mbege, ziondoe. Kwa hiyo changamoto tulionayo ni hapa. You see, kila mara naposema naenda kuombea mgonjwa ama naomba kitu kutoka kwa Mungu, alafu nikaanza kuangalia kama nimeomba sawa sawa, kama nimetamka sawa sawa, kama niliamini sawa sawa, maana yake nasema kwamba sitegemei haki ya Mungu tena.
Amina.
Na nikiacha kutegemea haki ya Mungu imekula kwangu. Na najua ninyi hamjashikwa, wameshikwa wale kule wanaonisikiliza. Watakatifu wao hawajashikwa hata mmoja.
Amen. Usikwaje? Usikwaje?
Yaani hapo nyie ni vyema. Mnategemeaga haki ya Mungu 100 kwa 100, yani hamjawahi kujiingiza hata siku moja kwenye tukio.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu anaona tukitegemea haki yetu mwenyewe ile kazi ya msalaba itakuwa ni bure.
Swala sio hilo tu. Ukitegemea haki yako isipotosha. Isipotosha.
Na hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele za Mungu kwa juhudi zake mwenyewe. Kwa sababu kuna uwezekano kana na haki yako isitoshe.
Amina.
Okay, mfano mzuri ni huu. Chukulia ulikuwa unahitaji tenda, unahitaji kazi mahali, si ndio? Ukaenda na 500,000 yako ya kuonga. Sawa? Na ukaamini kabisa, ukaambia bwana yule jamaa anachukua hongo 300,000. Wewe unasema mimi nampiga kilo 5 kabisa. Unaenda na 500,000 yako. Vipi kama kuna mwingine ametokeza akatoa 700,000?
Au milioni kabisa.
Kwa sababu kwa wategemea 500,000 itakupatia haki ya kupata hicho. Lakini ametokea mwingine amepanda dau.
Haki yako.
Si ndio?
Amina.
Ama umejiandaa vizuri kabisa, unagombania nafasi ya udiwani, ya ubunge ama nafasi nyingine yoyote, na umejiandaa, una timu nzuri ya kampeni, umeweka mikakati mizuri kabisa, alafu wakuta anayesimamia huo mchakato wa uchaguzi ana majina yake mfukoni.
Yes.
Tumeyaona. Lakini ungekuwa una mipango mizuri, lakini wakati huo huo unaangalia haki ya Mungu,
Amina.
si ndio? Kwa hata mtu akifika na majina yake mfukoni akitaka kutoa hayaoni.
Lakini amedondoshea
Anauliza, mheshimiwa vipi?
Yes.
Okay, kwani wewe ulikuwa unataka kina nani? Wewe pia. Kumbe ni kwa sababu ya wewe umeenda unategemea haki ya Mungu.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Kwa sababu haipwai.
Kweli kabisa. Yes.
Nikiamini kuwa Mungu ni mwenye haki na ndio mwenye kuhesabia watu haki, na kwa kuwa nimeamini jina la Yesu mimi nimekuwa haki ya Mungu. Kwa hiyo inanipa pia nafasi mimi ya kuweza kuamua kwamba nani anapata haki, nani hapati haki. Si nimekuwa haki ya Mungu? Yeye ni haki ya Mungu. Ukiamini haki yake, yeye ni mwenye haki na ndio mwenye kuhesabia watu haki. Kwa hiyo kama nimeamini hivyo, mimi nimekuwa haki ya nani? Haki ya Mungu. Kwa hiyo na mimi ghafla naweza nikaamua nini na kinapatikana na nini hakipatikani, kwa sababu mimi ni haki ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo napoanza kutumia mamlaka yangu kufanya maamuzi kwamba huyu apone, lazima apone. Kansa unaondoka, huyu mtu anatembea.
Amina. Haleluya.
Haleluya.
Ghafla ile mipaka yote inaondoka. Ghafla ile sintofahamu, hivi nitapata sitapata, hivi what if, yote inayeyuka.
Haleluya.
Kwa sababu hakuna kitu kinachoweza kushinda haki ya Mungu.
Amina. Amina.
Hali yoyote ya wewe kujiona kwamba hautoshi, haufai, hauwezi, haustahili, hauna, ni kwa sababu hutegemei haki ya Mungu. Mpo?
Amen.
Eh?
Tupo.
Wewe kama umeokoka, yani kama ufahamu tu haki, ni bora usingepata tu wokovu, maana bora usingepata wokovu.
Eh? Kama haujui haki, wokovu wako ni sifuri. Utakuwa wokovu wa mateso sana. Kama uelewe haki ya Mungu, utafundishwa kila aina ya utumbo, utabebeshwa kila aina ya mzigo.
Maana hujui haki zako za msingi.
Na ni kwa sababu ya kutokujua haki ndio maana pia nafika mahali hatuamini wengine. Una haki wewe ya kuhakikisha sasa kile kilichohukumiwa kinadhihirika, kwamba magonjwa out, umaskini out, magomvi out, uchungu out, wasiwasi pyu. Na ukisema kwa kuwa ni haki ya Mungu, maana yake ni Mungu ameongea. Ndio anasema Warumi 10 ukianza mstari wa 6 anasema, bali ile haki ipatikanayo kwa imani yasema hivi, usiseme moyoni mwako ni nani atakayepanda juu, yani kumleta Kristo wapi? Chini. Ama nani atakayekwenda wapi? Kuzimuni, yani kumpandisha Kristo wapi? Juu. Bali inasemaje? Lile neno li karibu nawe, liko katika nini? Moyo wako na katika nini? Kinywa chako. Ni lile neno la nini? La imani. Kwamba nini? Ukiamini kwa moyo unapata haki, ukikiri kwa kinywa unapata nini? Wokovu. Kwa hiyo kama naaminia haki ya Mungu, chochote nitakachokisema lazima kitokee.
Amina. Haleluya.
Amina. Okay. Ndio maana hata kikawaida tu kwenye serikali ukipita ukuta tunaonewa wananchi kwa sababu hatujui haki zetu.
Umetoka.
Hata mahakamani.
Kwa sababu kwa nini Ibilisi anakuambia huyu mtu hajapona? Anakutesti aone unasimamia haki ipi? Haki yako ama haki ya Mungu? Hayakuta unasimamia haki yako mwenyewe, unaona unaingiwa na shaka. Anakwambia ngoma haiji. Kwa hiyo atakwambia no, inakuja. Kwa sababu mimi ni haki ya Mungu.
Amen.
Na Mungu ni mwenye haki, naye ndio amenihesabia haki, akanifanya kuwa haki yake. Kwa hiyo lazima ije. Kingine?
Hapo umemlambisha mchanga.
Lazima alambe mchanga.